Ile amepanda. Na tunaiguithania twi hamwe vio vio, pamoja pamoja, na ndio tumekuja hapa kuambia hii jeshi ambayo tumesimama hapa, ile kazi tuliunganisha Kenya na Rais Uhuru Kenyatta 2013, tukasema hatutaki Kenya ya chuki na migawanyiko na hatutaki Kenya ya ukabila. Tukaanza pale 2013. Leo tunajenga kwa hiyo msingi, ndio mnaona Man Weta yuko hapa, ndio mnaona Musalia Mudavadi yuko hapa, kwa sababu tunajenga katika msingi tulioanza 2013 ya kuunganisha Kenya yote, jamii zote za Kenya, watu kutoka pembe zote za Kenya. Watu wa Kirinyaga, mtakubali tuunganishe Kenya jameni? Si Waswahili wanasema umoja ni nguvu? Hebu nione wale wanasema tuko tayari kuunganisha Kenya. Kwa hivyo nikisema harambee, tunasema Kenya kwanza. Harambee! Harambee! Nikisema Kenya kwanza, tunasema kazi ni kazi. Kenya kwanza! Kenya kwanza! Nikisema kazi ni kazi, tunasema pesa mfukoni. Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Mimi naona huyu mama ameongea sauti ya juu, pesa mfukoni. Naona iko maneno kwa hii. Tumekubaliana jameni, watu wa Kirinyaga? Tunatembea pamoja. Mtatupatia gavana ambaye anajua bottom up. Eh? Huyu Minji Minji anatosha ama hatoshi? Eh? Mtatupatia senator mwenye anaelewa bottom up. Mtatupatia women rep mwenye anaelewa mpango ya Kenya Kwanza. Mtatupatia wabunge ambao wanaelewa mambo ya kwenda mbele. Eh? Na ma MCA. Tutatembea pamoja. Tutatembea pamoja. Tumekubaliana. Eh? So mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Nimefurahi kufika hapa. Mimi nataka niwahakikishie hii safari tutatembea na tutafika tukiwa pamoja kama wananchi wa Kenya. Na mimi nataka niwaulize wale watu walishindwa na upinzani, kwa sababu unasikia wengi wao watu ambao, mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Kirinyaga, kama mtu ameshindwa kuendesha upinzani, atajua vile ya kupanga mpaka itakuwa serikali kweli? Eh? Wale watu wangekuwa wanaendesha upinzani wakitusaidia kama serikali kwa mambo ya oversight na kuchunga mali ya wananchi, wakatoka huko kwa upinzani wakaingia ndani ya serikali, wakakuwa mabroka, wakakuwa makatel, wakakuwa wezi. That is why ile ripoti ya KEMSA haiwezi kutoka, kwa sababu mtu ya kitendawili na watu wake ndio wezi wakubwa, waliiba hata ile KEMSA, hata mask jameni ya watu ambao ni wagonjwa, wale watu hawana huruma. Na mimi nauliza nyinyi, kama hawa watu wanaweza kuwa wezi wakiwa kwa upinzani, hebu niambieni wakiingia kwa serikali, si wataiba mpaka wataiba kila kitu kwa hii serikali? Mimi nawauliza hawa wangwana, tafadhali wacheni mambo yenu hiyo ya kuzimia. Wakenya wako macho. Ati kwa sababu sasa tumewashinda na mpango hii yote, tumewashinda na mpango ya kupanga vile tutashinda uchaguzi, tumeshinda hawa kwa sera, tumewashinda kwa mpango ya bottom up, tumewashinda kwa kuunganisha Wakenya. Ati sasa wanatembea wakiambia Wakenya ati watapanga kuiba kura zetu. Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Kirinyaga, nyinyi mkituona tukisimama hapa, hii kundi inaongozwa na Hustler inaweza kuibiwa kura yake kweli? Hata nyinyi mkipima, kuna mtu anaweza kuiba kura yetu hapa? So hawa watu wa kuzimia, tafadhali, hiyo mambo yenu mnasema ya kwamba ati mtaiba kura zetu, ati mko na njama ya kuiba kura zetu, hiyo ni ndoto ya mchana na ulevi. Punguzeni bangi na punguzeni ulevi, hiyo mambo haiwezekani. Ama namna gani jameni? Si hawa watu wapunguze bangi? Eh? Huyu ananiambia wamevuta ile mbichi. Anyway, so tumekubaliana Kirinyaga, tumekubaliana neturaiguithania fio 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 fio, tumekubaliana. Asanteni sana. Siniwaitie Mheshimiwa Musalia Mudavadi aseme maneno ndio mjue tuko pamoja. Wapi nduru ya umwa?